Huenda usafiri kwa wakazi wa baadhi ya mitaa ya Nairobi ukarahisishwa hivi karibuni endapo majaribio ya kampuni ya usafiri ya Little Cabs kuanzisha mfumo wa mabasi ya mitandaoni yatafaulu. Kampuni hiyo imeanza majaribio ya mabasi hayo ya kutumia viunzi kwenye simu, kama Noel Munguti anavyotuarifu.
Mabasi haya yenye uwezo wa kubeba abiria 33 yataanza huduma zake saa 1 kasorobo asubuhi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa katika baadhi ya mitaa kila baada ya saa 2. Huduma hii ikilenga wale ambao huenda wanatumia magari yao ya kibinafsi kuingia na kutoka jijini. Kupitia kiunzi cha mtandaoni, magari hayo yatakuwa kutoka mtaa wa Kahawa Sukari kuelekea Westlands, maeneo ya Bomas, kuingia jijini kupitia Upper Hill na mtaa wa Kinoo hadi South B.
We are also getting into the partnership with the existing SACCOs. One of the major SACCO in the country, which is considered to be one of the best moving SACCO and very well maintained SACCO, has agreed to join our platform. So we'll start looking at that in very short time, that all their buses now would be little buses, and we'll work with them closely.
Anayetaka kupanda basi hilo katika maeneo yanayofanyiwa majaribio anatumia tu kiunzi cha Little Cab bila ada yoyote, japo nauli inatarajiwa kuwa juu kwa kati ya asilimia 10 na 15 ikilinganishwa na magari ya usafiri wa umma.
One thing, because it's more decent, it's more cleanly, and we want to provide a premium service to our customers. So it might be slightly more, but we're also coming up with the daily and weekly and monthly passes.
Ujio wa mfumo huu wa usafiri unaingia nchini huku serikali ikipania kuanzisha utumizi wa mabasi ya kasi ya BRT baadaye mwaka huu. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.